Katika sehemu hii ya Western ambayo imebaki na Nyanza, Nzoia, Muhoroni, Chemelil, Miwani, Soni, sasa imepata vile vile nafasi ya kupata wawekezaji ambaye vile vile wamewekewa masharti na serikali, na masharti ni kwamba kuanzia sasa mkulima akipeleka miwa alipwe kwa muda wa siku 7, isipite siku 7 kabla mkulima hajalipwa pesa yake. Wale wote wanafanya kazi, kusiwe kuna wafanyikazi ambao hawalipwi. Kila mwezi wafanyikazi walipwe. Alafu baada ya mwaka moja ile faida ambayo itakuwa pale Nzoia ya kiwanda, baada ya wafanyikazi kulipwa, baada ya wakulima kulipwa, ile faida itabaki igawanyishwe mara mbili. Faida moja iende na mwekezaji, faida ingine wakulima walipwe bonus kulingana na ile miwa wameleta. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bungoma hoi! Kanduyi hoi! Wacha nione wale wanasema tuendelee kuboresha kilimo katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, tumesema ya kwamba wananchi wengi huku mashinani ni wanabiashara wadogo wadogo. Ndio unaona tunawajengea masoko ya kisasa ili wafanyie biashara yao katika mahali ambapo kuna heshima. Na hapa Bungoma, Bungoma ndio imepata katika Kenya nzima, hii Bungoma ni namba 2 kwa idadi ya masoko ambayo inajengwa hapa na serikali ya kitaifa. Kwa sababu hapa Bungoma tumeidhinisha zaidi ya masoko 26 ambayo itajengwa kila mahali. Tutaanza na hii yetu hapa, hii soko kubwa hapa mjini. Lakini tuko na soko zingine nyingi katika constituencies zote za hapa Bungoma. Tuko na soko Chwele, Naitiri, Cheptais, Kapsokwony, kule Kipsigion, huko pande ya Mount Elgon, lakini vile vile hata hapa Misikhu na sehemu zote za Bungoma mutapata masoko ya kisasa ambapo kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa, kila soko iko na nyumba maalum ya kina mama ambao wako na watoto wadogo kunyonyeshea watoto wao, inaitwa Mother's Room. Na kila soko itakuwa na internet kwa vijana wetu ambao wanataka kutumia mtandao, ICT hub, Mother's Room na mambo mingi katika hiyo soko. Sio kama ile masoko ya zamani ilikuwa inajengwa ya mabati. Ni soko ya kisasa mpaka iko na Mother's Room kwa wale wamama ambao wako na watoto wadogo. Wamama hoi! Wamama hoi! Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na mambo ya masoko jameni. Hiyo program tunaijenga kutumia housing fund. Tunajenga masoko na tunajenga affordable housing. Hapa Bungoma tuko na projects kadhaa pia za kujenga manyumba ya bei nafuu. Na hiyo manyumba iko Kanduyi phase 1, Kanduyi phase 2, Kanduyi phase 3. Tuko na ingine kule Kimilili. Already hapa Kanduyi, hapa town, hiyo already tuko na projects mbili zile zimeanza. Ile phase 1 tunajenga 374 units kwa gharama ya 822 million shillings. Phase 2 ambayo inakuja tunajenga 1639 units at a cost of 3.7 billion Kenya shillings. Na hiyo pesa yote itakuja hapa Bungoma. Na wale vijana watafanya kazi au wanafanya kazi katika hiyo affordable housing ni vijana wa hapa wa Bungoma. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo hiyo affordable housing inaendelea. Hii mambo ya masoko inaendelea, 26 markets here in Bungoma County. Na vile vile mumesikia Mheshimiwa Speaker na Mheshimiwa Governor wamesema ya kwamba hiyo pesa vile vile tunatumia kujengea wanafunzi wetu wa vyuo vya elimu ya juu hostels ama manyumba Ya nafuu ya kukaa pale chuoni, wawache kusumbuka kukaa mbali na shule, kwa sababu wakienda mbali wanaingiliana na madawa na pombe na wanawacha mambo ya masomo. Hapa Bungoma muko na bahati, muko na National Polytechnics mbili, hii ya Sang'alo na hii ya Bungoma. Zote mbili zitapata hostels kupitia program ya affordable housing and hostels and markets construction. Na KMTC zote, Kenya Medical Training Centers, campus ya Chwele, campus ya Bumula, tutaweka pia manyumba vijana wetu wapate hostels ya kukaa karibu na shule. Vile vile, tuendelee tusiendelee jameni? Vile vile tuko na technical institutes ambazo ziko katika kila constituency, pia tutajenga katika hizo TVETs mambo ya hostels ya wanafunzi wetu. Kwa hivyo hiyo ndio program tunaendelea nayo. Jambo la tatu ni maneno ya kutafuta kazi kwa vijana wetu ama ajira. Mnajua ya kwamba vijana wengi katika taifa letu la Kenya hawana nafasi za ajira, na hii serikali inakazana. Tunaongeza idadi ya walimu, tunaongeza idadi ya CHPs. Mnajua ya kwamba kabla Rais William Ruto achukue hatamu, hatukuwa na wahudumu wa afya huku mashinani, CHPs. Rais Ruto ndiye ameajiri Community Health Promoters 110,000 na kuwanunulia mashine ile anakuja naye nyumbani kupima mambo ya damu, kupima mambo ya sukari hapo kwako nyumbani. Program ya CHPs inaendelea na ile mashine wanatumia inanunuliwa na national government ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Lakini vile vile kuna vijana wengi wangetaka kufanya kazi na hawajasomea udaktari ama ualimu. Kwa hapo kwa walimu tulikuwa tunaajiri tu walimu wachache kwa kila mwaka. Tulikuwa tunaajiri walimu 4,000, 5,000. Lakini kuanzia William Ruto kuchukua kiti ya urais kwa miaka mitatu ambayo inaenda kumalizika, tumeajiri walimu 76,000. Disemba tutaongeza wengine 24,000 wafike 100,000 teachers employed by this administration. Lakini kuna vijana wengine bado wanataka kazi huko nje. Ndio maana rais ameamuru kuanzia mwezi huu tunarudisha ile program ilikuwa imekwama ya kazi mtaani, Climate Works. Vijana hoye, turudishe mambo ya kazi mtaani jameni, ile Climate Works. Rais ameamuru kuanzia mwezi huu turudishe kazi mtaani, Climate Works, katika kaunti zote 47 na sub-county zote za Jamhuri ya Kenya 482. Tunatafutia vijana ajira. Vijana tunawatafutia ajira hapa kwa ground. Hiyo affordable housing program pia ni njia ya kutafuta ajira, kwa sababu imetusaidia kuajiri zaidi ya vijana 300,000, 300,000 ambao wanafanya kazi, plumbers, electricians, carpenters, engineers, quantity surveyors ambao wanafanya kazi ya affordable housing, market construction, hostel construction, na tunaendelea kuongeza idadi ya ajira ya hiyo program ifike 600,000. Vile vile wale vijana wanapata kazi nje ya nchi, tuko na program ya kazi majuu na tunawasupport wale vijana wanapata kazi nje ya nchi. Bora umepata contract, kama hauna pesa ya passport, kama hauna pesa ya kulipa tiketi ya ndege, kama hauna pesa ya medical exam, serikali itakusaidia kupitia Youth Enterprise Fund, ndio hiyo kazi isipotee jameni. Tuendelee tusiendelee? Vile vile tukiwa hapo, tunajua ya kwamba jambo la tano ni mambo ya afya. Mnajua hapo awali NHIF haingekuandikisha kama hauna kazi ya kuajiriwa ya kila mwezi, Lakini tumekuja na program mpya ya afya ambaye ni ya kila Mkenya, uwe na kazi au na kazi, uwe na biashara au na biashara. Na hiyo program sasa imeongeza idadi ya Wakenya ambao wako na bima ya afya. Na vile Rais Ruto alichukua usukani, Wakenya ambao walikuwa na bima ya afya walikuwa milioni 8 under NHIF. Sasa under SHA hiyo idadi imeongezeka, imefika milioni 25. Karibu nusu ya watu wa Kenya wako na medical insurance. 25 million Kenyans today have enrolled for SHA. Na hapa Bungoma, kati ya population ya Bungoma watu 1,700,000, watu 700,000 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Kwa hivyo wale wengine milioni 1 mufanye bidii, ndio tunataka kila Mkenya hapa Bungoma na kaunti zote, kila Mkenya awe na kadi ya matibabu. Tuendelee na hiyo kazi, kwa sababu kila mtu akiwa na medical card na kila mtu akiwa stima haitoshi, na kuna sehemu nyingi sana sana mashinani hakuna stima ya kutosha. Rais ameagiza mashirika ya stima yaendeleze kwa haraka mambo ya kufikisha stima katika kila nyumba, na tuko na ruwaza ya mwaka 2030 ambayo inahitaji by the time we reach 2030, which is 5 years from today, every Kenyan home must be connected to electricity. Kila nyumba lazima iwe na stima. Wakati Rais Ruto amekuja mamlakani, watu ambao manyumba ambayo yalikuwa na stima Kenya yalikuwa manyumba milioni 8.9, 8.9 million households. Tumepeleka hiyo manyumba sasa kwa muda wa miaka 3 tuko 10.5 million households, na bado tuko na safari ya kwenda, kwa sababu the entire Republic of Kenya iko na household milioni 15.5, 15.5 million households. And it is possible, given the speed at which we are doing rural electrification, it is possible by the year 2030, 5 years from today, it is possible that every Kenyan can have electricity in their home. From Kwale to Busia, from Namanga to Moyale, every Kenyan, hata kama nyumba yake ni ya matope ama hata kama ni ya mbao, nyumba ni nyumba, tuweke stima, mwananchi apate mwangaza. Ni two term, si two term jameni? Kwa hivyo tukisema two term ni kutoa Kenya kutoka kwa giza na kuweka stima kwa kila nyumba. Moving households from 8.9 million households with power to 15.5 million households in power in 10 years. Hiyo ndio two term. Two term ni kusema moving the number of Kenyans with medical insurance from 8 million under NHIF in 2022 to 25 million Kenyans today and to 55 million Kenyans. Two term. Si tukipata two term kila Mkenya, wale wamebaki watajisajili. Si kila mtu atakuwa na bima ya afya? Si kila mtu atakuwa na stima nyumbani? Si barabara tutakuwa tumeongeza? Nothing prevents Kenya from moving to the next bracket of development. Unajua sasa tuko middle income country, lower mid income. Nothing prevents us from moving into the proper middle income country by 2030, because part of it includes access to electricity, access to water, access to good roads, affordable and dignified shelter, and also a medical cover for every citizen. Hakuna kitu itatuzuia tuwe nchi ambayo imeendelea, kwa sababu kila mtu akipata stima, apate maji, apate bima ya afya na apate pesa mfukoni, sasa nchi yetu itaendelea.
Ndio unaona tunakazana huku mashinani kuweka vikundi vya kina mama nguvu, vikundi vya vijana nguvu, vikundi vya wazee nguvu, waongeze ile pesa wanafanya nayo biashara, ndio nchi yetu.